Rais William Ruto anatarajiwa kusahihi mswada wa fedha mwaka 2024 kwa sheria Alhamisi wiki hii iwapo bunge la kitaifa litapitisha mswada huo katika kura za hapo kesho wakati wa usomaji wa tatu. Haya yanajiri huku maandamano ya kupinga mswada huo huo ukizidi kushika kasi. Mwanahabari wetu James Baraka atupakulia mchakato wa sheria ambao unapaswa kufuatiliwa kabla ya mswada huo kufanyika sheria.
Kukamilika kwa shughuli za usomaji wa pili wa mswada wa fedha wa mwaka 2024, ambapo wabunge 204 walipiga kura ya ndio kuunga mkono mswada huo huku 115 wakipinga mswada huo huo, kulitoa fursa kwa mswada huo kuendelea kwenye hatua ya usomaji wa tatu unaosubiriwa kwa sasa kufanyika hapo kesho. Kura ya mwisho ya kupitisha mswada wa mwaka huu itapigwa wakati wa usomaji hapo kesho, ambapo hakuna mabadiliko yoyote yatakayozingatiwa baadaye. Spika wa Bunge la Taifa hatimaye atatarajiwa kuwasilisha mswada huo kwa Rais Ruto siku ya Alhamisi kwa usahihi ili kufanyika sheria. Haya yanajiri huku kilio cha walipa ushuru kote nchini kikiendelea kuongezeka na maandamano yanayoongozwa na vijana wa kizazi kipya Gen Z ukionekana kushika kasi. Wakati huo huo, wito wa rais wa mazungumzo na Gen Z unaonekana kuambulia patupu, kwani Gen Z wamesimama tisti kupinga mswada unaoendelea kujadiliwa na kamwe hawamo tayari kupangwa hata kidogo. Kama ilivyo kwenye ratiba ya 7 Days of Rage, vijana hao walijitokeza hii leo na kutoa wito kwa baadhi ya wabunge waliopiga kura ya ndio kwa mswada huo wiki iliyopita, wakiamrisha kufungwa kwa biashara zao, huku maandamano ya Total Shutdown Kenya ukitazamiwa hapo kesho. James Baraka, Runinga ya KU.